Na mtazamaji, na sasa tukukaribisha katika sehemu ya tano ya simulizi ya maisha pamoja na shughuli za asili ya watu wa Hadzabe, ikiwa ni mfululizo wetu ambapo mwandishi wetu Joakim Kapembe amekuwa akiangazia maisha yao. Karibu.
Maisha ya Wahadzabe ni ya msituni, yakihusisha kutembea, kuishi na kutafuta chakula kila siku. Hivyo miti ni sehemu muhimu sana katika kuendesha maisha yao. Miti huwapatia mizizi, matunda na tiba. Wahadzabe ni mahiri sana katika swala la tiba za asili kwa ajili ya magonjwa mbalimbali.
Madawa ya nyoka, dawa ya tumbo ni kichwa, kichome, mwili yote, malaria nini, ndio tunasaidia madawa yale tunajua. Kama mtu anapata malaria, tunaenda kutolewa dawa, tunamchemshia, anakunywa, anapona.
Maisha na shughuli za kila siku huwasogeza karibu zaidi na nyoka wakali wanaoishi katika mawe, mapango na miti.
Kuna nyoka nyingi sana, tuna nyoka nyingi kabisa ya kuuma mtu. Sasa ndio tunayepata ile dawa ya kuwaponesha. Kama mtu anauma, tunaenda kutoa ile dawa, tunakwenda kutengeneza na anapona. Unaweka dawa pale simu ya mle uma, unachanja kidogo, unaweka dawa, unaweka kwa maji, unakunywa, basi mshapata kupona.
Wakina mama nao wanatambua uwepo wa nyoka wakali katika maeneo wanayopita na kuishi kila siku.
Kwani hata kama unachimba nyoka si atakimbia tu. Wewe unachimba mzizi wako unamaliza, hamna shida, unaondoka sasa. Unafunga nani dawa kwenye mkono ya nguo, unafunga. Harufu ya dawa si anaenda pale. Hata kama ni mtoto mdogo unafungia tu dawa, siko tu miti hapa hapa hapa.
Kwa Wahadzabe ni fedheha kubwa Mhadzabe kufa kwa kugongwa na nyoka.
Kama hamna dawa si, kila siku unagonga tu. Unasikia tu Wahadzabe amekufa na nyoka, amekufa na nyoka. Unajua nyoka sasa hivi ni kali, iko nyeusi nyeusi, iko ile madoa madoa, iko nini, kila aina nani nyoka. Lakini kwenye dawa hamna. Anakimbia tu anaenda tu. Hata kama unakutana njiani anakimbia anaenda.
Pamoja na nyoka, pia ipo aina ya mjusi ambaye anatajwa kuwa na sumu kali zaidi kuliko hata nyoka.
Owa nea. Hii ndio ya choa kabisa, ile anayekaa ndani ya mti, mama sio anavunja miti mkoni. Sasa ndani ya kuni sio anakuwa kanakaa.
Wahadzabe ni wajuzi sana katika utambuzi wa nyayo za wanyama wadogo na wakubwa. Na hapa tukakutana na unyayo wa chui, tena aliyepita dakika chache tu zilizopita. Joakim Kapembe, TBC Aridhio, Manyara.
Naam, ni sayansi ya aina yake hiyo. Umepata kuishuhudia mtazamaji, kwanza ya matumizi ya dawa za mitishamba, lakini vile vile kuweza hata kutambua nyayo za mnyama aliyepita.